Habari, uko na mimi tena ndugu yako ambaye nakuletea taarifa kila inaponifikia mimi, basi nawe nataka ikufikie. Langu jina naitwa Savary Charles, jina kubwa, sauti yenye baraka. Nikukaribishe, karibu sana katika chaneli yako nzuri ya Savey TV ambayo inakupa habari motomoto na ujue kabisa kwamba dunia inaendaje. Sasa cha kufanya ili uwe unapata taarifa kem kem na kila napoachia basi nawe inakufikia. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment, kushare ili basi na mimi uzidi kunipa shavu na mkono uende kinywani. Sasa kuhusiana na Mwijaku bwana, katika Instagram yake au katika peji yake bwana ya Instagram ame share video ambayo inaonyesha mwanamke ambaye yuko na wazazi, alafu yule mwanamke analia alafu anaambiwa ale. Kwa jinsi ambavyo inavyoonekana kwamba yule mwanamke huenda kwamba ametendwa na mapenzi au la. Sasa Mwijaku baada ya ile video kushare, kuna maneno ambayo ameandika, ni kama ujumbe aidha, sijajua kwamba anamlenga sana nani, lakini ni ujumbe ambao kiukweli ukiusikiliza hata mwenyewe unasema kweli Mwijaku hapa ameongea, lakini hatujui hasa kwamba lengo lake hasa nini. Mwijaku amesema kwamba baadhi ya watu huwa wanaona kukataliwa, kuachwa na kusalitiwa ni kama hukumu ya kifo vile. Kama unadhani kuachwa au kuumizwa kimahusiano ni kama adhabu ya kifo, basi wote humu tungekuwa tushajifiaga kitambo. Principle nzuri ya maisha ni kwamba unaposalitiwa, kukataliwa au kuumizwa kimahusiano, usikubali kujifungia katika kifungo cha maumivu kama vile hakuna maisha mengine. Wengine wanapokataliwa huwa wanajiona kama hawana thamani, hata kufikia hatua ya kutembea na mtu yeyote atakaye kuja mbele yake. Mimi nasema hapana. Nachosema, baada ya kukataliwa, fanya kama wanavyofanyaga washambuliaji hata wa timu za mpira, kupenya katikati ya mabeki makini ili waweze kufunga goli, hatimaye aipe ushindi timu yake. Baada ya kukataliwa, jipenyeze kwa nguvu zote kutoka katika maumivu ili uweze kufunga goli la ushindi wa kicheko na kupandisha zaidi hadhi yako. Kama unafanya kazi, zidisha kupiga kazi ile ile. Kama biashara, umiza kichwa utoke kivingine. Issue iliyopo ni kujiamini tu kwamba wewe sio reject, wewe sio takataka. Wewe kama wewe unayo thamani yako ambayo alikukataa alipigwa upofu asione. Kama utaacha aliyekukataa, aliyekusaliti au kukudharau aishushe thamani yako, basi hapo umekwisha na umekufa kibudu kabisa. In fact, umedharau kabisa utu na tunu ya uzima uliopewa na Mungu wako. Kuwa kama the man himself, Yesu Kristo. Unasalitiwa Ijumaa, unaumia vya kutosha. Jumamosi na Jumapili unaibuka ukiwa unang'aa kuliko awali, huku aliyekusaliti nafsi ikimsuta kama Yuda Iskarioti. Sasa tumeona kabisa kwamba Mwijaku haya maneno ameongea, lakini vile vile na yeye amepitia huko au maumivu hayo ambayo ameyapitia. Sasa una cha kusema nini kwa Mwijaku kwa maneno haya ambayo ameyasema na kwa video hii ambayo ameshare katika peji yake ya Instagram? Sasa unaweza kudondosha comment hapo ukasema kwamba je, alichokiongea Mwijaku ni kweli au la, na unamshauri nini Mwijaku au unashauri nini kwa huu ujumbe ambao Mwijaku ameutoa? Langu jina naitwa Savary Charles, jina kubwa, sauti yenye baraka. Karibu na karibu tena, usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment chaneli hii ya Savey TV.